Kama uko tayari sema amina.
If you're ready, say amen.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza
The book of Acts, chapter 1,
mstari wa 8.
verse 8.
Biblia imeandika nasema, lakini mtapokea nguvu
The Bible write and say, you receive a power
akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
when the Holy Spirit come on you,
nanyi mtakuwa mashahidi wangu
and you'll be the witness
katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote
in Jerusalem and the Judea all,
na Samaria na hata mwisho wa nchi.
and Samaria and all the end of the world.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Yesu Kristo alipomaliza kazi yake hapa duniani,
Jesus Christ, when he finished his work on the earth,
na alimaliza kazi yake kwa kupitia pale msalabani,
he finished his work on the cross, and he died.
akafa, na siku ya tatu akafufuka.
On the third day, he rose again.
Na alipofufuka aliwaahidi wanafunzi wake wakati huo
And when he rose again, he promised his disciples on those days,
kwamba angeendeleaje kuwa pamoja na wao
how could he be able to be with them
na kuendelea kutumika
so they could be continue serving God for the work that he was calling them from.
kwa kazi aliyowaitia. Alichofanya, aliwaahidi kwamba atapokwenda kwa Mungu Baba mbinguni, atamuomba Mungu awape msaidizi, Roho Mtakatifu, ambaye sifa
What he did, he promised them that when he goes to the Father in heaven, he will ask God to give them a helper, which is Holy Spirit, which his position,
yake hatakuwa anaonekana kibinadamu.
he won't be seen physical.
Ndio maana ya Roho Mtakatifu.
That's the meaning of Holy Spirit.
Hataonekana kwa namna ya kibinadamu kama Yesu alivyoonekana kwa namna ya kibinadamu,
He won't be seen physical like Jesus, how he was seen physical.
bali watakayemuona ni wale watakaompokea,
But those who will see him is those who receive him,
maana anakuja ndani ya roho zao.
because he comes in their heart.
Sasa baada ya hapo, na Yesu akasema, mimi nisipoondoka
So after that, Jesus said, if I don't go,
huyo roho hawezi kuja, lakini mimi nikiondoka huyo roho ataachiliwa na Baba kuja kwa jina langu.
that spirit won't come. But if I go, the spirit will be released from the Father to come by my name.
Haleluya.
Hallelujah.
Na baada ya hapo anawaambia ya kwamba ishara mojawapo wa kwamba amekuja,
And therefore, he tells them that the first sign that he came,
mtapokea nguvu zake
you receive his power
akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
when it comes on you, the Holy Spirit.
Kwa hiyo ishara aliyoionyesha
So the first action he shows
katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2,
in the book of Acts chapter 2,
tunaona alipokuja
we see when he came
kwa wanafunzi wake Roho Mtakatifu,
to his disciple, the Holy Spirit,
tuliona ile nguvu ikija ikijidhihirisha kama miali ya moto.
we see that power comes like fire.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo unapoona udhihirisho huo,
So when you see that revival,
ujue ni ishara ya Roho Mtakatifu kulijilia kanisa.
you know that is a sign of Holy Spirit come for the church.
Kwa hiyo wanafunzi wake walipoelimishwa namna hiyo,
So when the disciple was acknowledged like that,
walikaa kwenye chumba juu gorofani, Biblia inasema,
they took a room on the roof high.
wakimsubiri Roho Mtakatifu
They were waiting for the Holy Spirit,
ambaye angekuja badala ya Yesu Kristo.
who was supposed to come after Christ.
Na ndio maana alikuja.
And that's why he came.
Na alipokuja, Biblia ikasema walipojazwa na Roho Mtakatifu wakanena kwa lugha mpya, wakapokea nguvu za Mungu ndani yao, wakawa mashahidi.
When he came, the Bible says, when they were filled by the Holy Spirit, they were speaking tongues. They received the power of God in them. And they became witnesses from the Judah, Jerusalem, and all nations.
Kuanzia hapo Uyahudi, Yerusalemu na mataifa mbalimbali. Na leo mimi na wewe sisi ni mashahidi
And today you and I were all witnesses that we love God
kwamba tunampenda Yesu na Roho wake amekuja ndani yetu, tunakuwa mashahidi wa Mungu.
and his Spirit is with us. We are becoming the witness of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa udhihirisho huo
To that revelation,
ilikuwa ikimaanisha Roho Mtakatifu ameshuka.
it was showing that the Holy Spirit came.
Matokeo yake ni nini?
The outcome was,
Nini matokeo ya Roho Mtakatifu anaposhuka?
What is the outcome when Holy Spirit comes down?
Watu wanafunguliwa vifungo vyao
People get to be set free from their chains,
waliofungwa na maadui.
which have been chained by devil.
Udhihirisho wa Roho Mtakatifu anaposhuka na nguvu zake,
When the Holy Spirit comes, the outcome is
kazi ya nguvu za Roho Mtakatifu au za Mungu
the power of God, its work is
ni kukutenga na dhambi.
to separate you from sin.
Na ukishatengwa na dhambi,
And once you get separated, therefore,
ndipo unakuwa shahidi wa Mungu kwamba Mungu yuko pamoja na wewe.
you become an witness that God is with you.
Na wengine wanafunguliwa vifungo vyao waliofungwa na maadui kama nilivyosema.
And others, they get to be set free from their chains.
Na wengine wanaponywa kimiujiza.
And others, they get healed by miracle.
Inatendeka kama matokeo ya Roho Mtakatifu kulishukia kanisa.
It happens like the outcome of the Holy Spirit to come on top of the church.
Na wengine wanampokea Mungu kama matokeo ya kuokoka
And others, they become born again, like outcome of being Christian.
pale Mungu anapojifunua kwao.
When God reveals himself to them.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Na lengo la Mungu hivi vitu vyote
And the purpose of God in all this, when it comes,
vinapotokea, Mungu anataka tuwe mashahidi duniani
God wants for us to be witness in the world,
kwamba tunatembea na yeye Mungu, tunamwakilisha duniani.
that we walk with him, God. We present him in the world.
Maana amesema mtapokea nguvu
Because he says, you receive the power
kutoka kwa Mungu akisha kuajilia juu yenu,
comes from God when he comes on you.
akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
When the Holy Spirit comes on you.
Sema maneno haya, nitapokea nguvu
Say this word, I will receive the power
akisha kunijilia juu yangu
when he comes on me, the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu. Wangapi wako tayari kumpokea Roho Mtakatifu?
How many people are ready to receive the Holy Spirit?
Ishara ya Roho Mtakatifu kwamba ameshuka ndani ya kanisa
The action of Holy Spirit that is in the church,
ni nguvu zake zinajidhihirisha.
it his power, it revealed himself.
Kama mtu ana kifungo cha magonjwa,
If somebody is tied by the chain of sickness,
utaona magonjwa yanaondoka.
you see the sickness will be leaving the person.
Kama mtu amefungwa na nguvu za giza za mapepo
If a person is tied by witchcraft and the demonic or demonic,
ama na majini, utaona majini yanalipuka na yanayasalimu amri, yanakimbia.
you see the demonic come out and surrender to the Lord.
Unapoona namna hiyo, ujue ni kwamba Mungu ameshuka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu
When you see like that, just know that God have come through the Holy Spirit.
na anakuja na nguvu zake ndani ya wanadamu.
And he comes with power in people.
Na anapokuja na nguvu zake, hakuna tatizo lolote linaloweza kuhimili kwenye mwili wako,
And when he comes with his power, there is no problem that can hold in your body.
ni lazima likimbie.
It must run away.
Biblia inasema Mungu alipokuwa anatembea na Musa
The Bible says, when God was walking with Moses,
akibeba kanisa la jangwani kulipeleka nchi ya ahadi,
when he was carrying the church of Jesus to take it to the promised land,
wakati Musa alipomwambia Mungu,
when Moses told God,
nionyeshe wema wako, maana usipoenda pamoja nasi
show me your kindness, because if you do not go with us, I cannot leave this place.
na mimi siwezi nikaondoka mahali hapa. Mungu akamwambia, hakuna mwanadamu aliyeweza kuniona akaishi.
And God told Moses, there is no human being have ever seen me and live.
Ina maana gani?
That means what?
Ndio maana akamfundisha akamwambia, mimi Mungu nitapita, nitakapopita mkono moja nitakufunika sehemu fulani,
That's what he told him and told him, I gotta pass. When I pass, one hand I'll cover you on some part of yourself,
maana hakuna mwanadamu anayeweza kuniona akaishi.
because there is no human can see me and live.
Yeye ni Mungu zaidi ya jua,
He is God more than a sun.
yeye ana nguvu zaidi ya bahari,
He is powerful than an ocean.
yeye ni mkali kuliko moto wao wote,
He is very powerful than fire.
yeye ni zaidi ya upanga wao wote
He is more than a bush knife
na zaidi ya silaha yote unayoifikiri.
and more than any weapon you can think of.
Yeye ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.
He's a God creator of the earth and heaven.
Akamwambia Musa, kwa sababu ya wema wangu nitapita na utukufu wangu, nitakapopita nitakuruhusu kwa sehemu ndogo uone utukufu wangu.
He told Moses, because of my grace, I will pass with my glory. When I pass, I will allow you to a small party to see my glory.
Maana hakuna mwanadamu anayeweza akaniona waziwazi
Because there is no human being can see me like that and live.
akaishi. Yeye ni mkuu sana.
He is mighty.
Ndipo Mungu akaonyesha wema wake kwa Musa.
And that's why God, he showed his kindness to Moses.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu akatimiza kile alichomwambia Musa.
And God fulfilled what he told Moses.
Kwa hiyo akamfunika kwa namna anavyojua.
So he covered on how he knew.
Mungu akapita na utukufu wake.
And God passed with his glory.
Ndio maana asema utukufu wangu sitampa mwanadamu.
And that's why he said, my glory, I can never give to a human being.
Utukufu ni wa Mungu.
That my glory is mine on.
Alipopita sehemu iliyobaki ndogo ndio akamwachia mwanadamu aliyeitwa Musa.
And when he passed, the remain party, he left it for a human being called Moses.
Tena ni mtumishi wake.
And he was his servant.
Alipopita ndipo Musa akaona sehemu ndogo tu.
When he passed, that's when Moses saw a small party.
Moses akaanguka chini, akamtukuza Bwana, maana amemuona Bwana.
And Moses fell down and glory God. Because he saw God.
Siku zote Mungu alijifunua kwa Musa
All days, God was revealing himself to Moses in the proverb ways.
kwa njia ya mafumbo. Unakumbuka hata Musa wakati Mungu anamuita,
You remember how God called Musa
wakati anachunga mifugo ya mkwe wake Yethro kule jangwani.
when he was taking care of cattle in the desert.
Unakumbuka Mungu alimtokea kwa njia gani?
Do you remember how God revealed himself?
Alimtokea kwa njia ya mafumbo.
He came by prophet ways.
Aliamua kijiti kinawaka moto
He decided that a small land would burn on fire, but he won't get burnt.
lakini hakiteketei. Na Mungu alipovuta usikivu wa Musa
And when God pulled Moses' attention,
na alipoangalia kile kijiti kinawaka lakini hakiteketei,
and when he looked at small wood, it not burning,
akaamua kufanya maamuzi kuangalia kitu gani hichi.
Moses decided to check what is this.
Na alipoangalia ndipo Mungu akasema katikati ya yale mafumbo,
When he looked, that's when God talked in that situation.
katikati ya kile kijiti kinawaka lakini hakiteketei.
In the middle of that piece of wood that wasn't burning though it had fire.
Mungu alitumia mfano huu au fumbo hilo,
God used such an example.
lengo lake lilikuwa kuvuta usikivu Mungu amsemeshe Musa.
Its purpose was to pull Moses' attention for he can talk to him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana sauti yake ndio inawajiliaga wanadamu.
That's why his voice is the one comes to people.
Lakini hakuna mtu anaweza kumuona Mungu physically akaishi.
But nobody can see God physical and live.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kwa sababu hiyo Mungu anapojifunua kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kulihudumia kanisa,
And because of that, when God revealed himself in the power of Holy Spirit to serve the church,
huwa anaachilia nguvu zake kwa uwezo wa Roho Mtakatifu,
he releases power through Holy Spirit.
na lengo lake ili kuwasaidia wahitaji.
And its purpose is to help the needs.
Na anachotaka ni watu waamini kwamba yeye yupo.
And what he wants is people to believe that God is alive.
Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania
The Bible says in the book of Hebrews,
sura ya 11
verse 11,
mstari wa 6, Biblia inasema yeye amwendeaye Mungu
chapter 6, the Bible says, whoever goes to God
lazima aamini ya kwamba yeye yupo
must believe that he is alive
na kwamba huwapa thawabu
and that he gives the right those who seek him.
wale wamtafutao. Mungu anaendewa na wanadamu kwa njia ya imani.
People goes to God through faith.
Unapomwendea kwa njia ya imani,
When you go to God through faith,
na yeye anapoangalia moyo wako,
and when he look into your heart,
anasema ndipo huwapa thawabu,
he said then where he gives them,
huwapa majibu yao
he gives them the answers
wale wamtafutao.
to those who seek him.
Nataka nikuulize, wangapi wanamtaka Mungu?
I want to ask you, how many people are seeking God today?
Wangapi asubuhi ya leo wamekuja wanamhitaji Mungu?
How many people are here seeking God this morning?
Wengine wametoka mikoani mahali hapa, wengine wametoka nje ya nchi mahali hapa,
Some of you come from a different city. Some of you in out countries.
na wengi wako kwenye mitandao, wako mataifa tofauti tofauti,
And some of you, some of us in the social medias,
na wanataka kukutana na Mungu.
and they want to meet with God.
Na kama unataka kukutana na Mungu bila kujali imani ya dini yako,
And if you want to meet with God, without caring your religions,
la msingi uwe na imani ya Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
what is important? Have faith of the Christ.
Jaribu tu kidogo.
Kumwamini Yesu Kristo.
Try just a little bit to believe in Jesus.
Yeye ndiye aliyepewa mamlaka mbinguni na duniani, na kila goti litapigwa mbele zake.
He's the one who was given the authority in earth and heaven, and every knee shall kneel,
Goti la mateso, goti la umaskini, goti la mateso na laana.
kneel of suffering, kneel of poorness, kneel of suffering and curse.
Utakapothubutu kumwamini, hautajipigania mwenyewe.
If you dare to believe, you never fight for yourself.
Biblia inaniambia yeye atashuka na nguvu zake kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na hapo ulipo atakuponya, atakufungua, utakuwa huru.
The Bible tells me he will come with his power through the Holy Spirit, and where you are, he will heal you. He will deliver you. You'll be free.
Ukishakuwa huru, utaondoka mwenyewe
If you'll be free, you start to step out with your own steps to go and testimony, Jesus Christ have delivered me.
kwa hatua zako kwenda kushuhudia Yesu Kristo ameniponya. Anachotaka Mungu ni nani atakayekuwa mashahidi wake?
What God wants, who can be my witness?
Nikimponya, nani atakuwa shahidi wa kunitangaza?
If I heal that person, who will be my witness to announce me to the world?
Haleluya.
Hallelujah.
Kinachomsumbua Mungu ni ushahidi.
What bother God is a witness.
Ndio maana tumesoma neno la Mungu mahali hapa, Matendo ya Mitume sura ya kwanza
That's why we read the word of God here. In the book of Acts chapter 1, in that verse 8,
mstari ule wa 8, asema lakini mtapokea nguvu
he said, but you receive that power
akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
when the Holy Spirit come on you.
Angalia sentence inayofuata, nanyi mtakuwa mashahidi wangu.
Look the second sentence. And you shall be my witness.
Sio mashahidi wa dini yako, sio mashahidi ya ukoo wako,
Not your witness of your own religion. Not witness of your clan.
sio mashahidi ya darasa lililopita shuleni.
Not the witness of your classes in school.
Mungu anataka asema ninyi mtakuwa mashahidi wangu mimi Mungu,
God asking, who will be my witness?
kwamba mimi nimekuponya, kwamba nilikuwa siwezi na sasa naweza.
That I have healed you. That you can say, I couldn't, but now I can.
Na Mungu anapoona namna hii anasema
When God sees like that, he says,
kwa kuwa
because
hukunikana mbele za wanadamu,
you did not deny me in the eyes of human,
na mimi sitakukana mbele za Mungu Baba.
I will not deny you in the eyes of my Father.
Unapotendewa,
When God do something for you,
tutaangalia watu ambao
we'll see people that
nguvu za Mungu zilishuka
the power of God came and changed their lives, and they became God's witness
zikabadilisha maisha yao, wakawa mashahidi wa Mungu duniani kwa yale waliotendewa.
in the world because of what they were done by God.
Uko tayari?
Are you ready?
Kitabu cha Luka sura ya 5
The book of Luke chapter 5
na ule mstari wa 17.
and verse 17.
Biblia inasema, ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, huyu ni Yesu,
The Bible says, on those days that Jesus was teaching,
na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo.
and all people were there listening,
Walitoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu.
they came from all societies.
Angalia sentence inayofuata.
Look the second sentence.
Na uweza wa Bwana ulikuwepo apate kuponya.
And the power of God were there so he could heal.
Kinachotofautisha mafundisho ya Mungu
What makes the difference from God's teaching and human teaching and the world teaching is when
na ya wanadamu na ya dunia ni pale ambapo Mungu anapojifunua.
God reveals himself.
Mungu akijifunua, ibada hiyo inakuwa ni ya kwake.
When God reveals himself, in that service, it comes God's own.
Watu wanasema hakika tumemuona Mungu.
People say, for really we have seen God.
Mafundisho yanapopita, kama Mungu hajajifunua, yanaweza yakawasaidia watu, lakini hayawatoi kwenye matatizo yao.
When the teach passes, if God did not reveal himself, it can help people but doesn't take them out of their suffering.
Yanaweza yakawa ni ya kihistoria, kuelewa historia, lakini hayawezi kuyaondoa kwenye matatizo yao.
It can be historical, but it does not take them from their suffering.
Yanaweza yakawa ni mazuri kuyaelewa, lakini hayawezi kukutoa kwenye shida ulionayo.
It can be good to understand and to hear, but it can take you out of your problems.
Lakini Biblia inatuambia Yesu wakati mmoja
But the Bible tells us, Jesus one time, who is a witness,
aliye kielelezo, ambaye Roho wake anakuja kwa jina lake.
which his Holy Spirit comes by his name.
Kwa nini Roho Mtakatifu anakuja kwa jina la Yesu
Why does the Holy Spirit comes by the name of Jesus
na sio kwa jina la Mungu aliyeziumba mbingu na nchi?
and not by the name of God who created the heaven and the earth?
Kwa sababu Mungu mwenyewe alitangaza mbinguni, akamwinua Yesu Kristo, akampa jina lipitalo majina yote, na kwa jina la huyo Yesu Kristo kila goti la vitu vinavyoonekana na visivyoonekana vimepewa kusalimu amri mbele zake,
Because God himself, he announced it in heaven and raised Jesus Christ and gave him a name passes all kind of names. And because of that name of Jesus Christ, every knee and everything things and what we do not see, it has given to surrender on his name.
yakiwepo magonjwa, ikiwepo utasa,
When including sickness, including unbearing,
ikiwepo na kila namna ya mateso, zikiwepo dhambi za kila namna.
and all kind of suffering, including all kind of sin.
Ndio maana Biblia inasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera,
That's why the Bible says, when your sin are so ready,
ukigeuka kwa Yesu Kristo, jina lilopewa majina yote, mamlaka yote, unapogeuka kutoka moyoni, hata kama umeua mtu, hata kama kwenu kuna laana, hata kama kuna vifungo vya maskini, unapomgeukia Yesu kwa moyo wako wote, anasema nakusamehe dhambi zako zote na kukuponya majeraha yako na kukuinua kutoka mavumbini na kukuketisha na wakuu.
if you turn to Jesus Christ, the name that was given all names, all authority, when you turn from your heart, even if you have killed a person, even to your clan there is a lot of curse, even there is a chain of poorness, when you turn to Jesus with all your heart, he says he forgives all your sin and heal all your wounds and raise you from the dust and to put you with kings.
Kama ni siku yako leo, sema leo ni siku yangu.
If it's your day, say it's my day.
Haleluya.
Hallelujah.
Hizo ndizo habari za Yesu Kristo,
Those are the news of Jesus Christ,
ambaye akitokezea kwenye familia,
who when he comes to a family, when he comes to a person, when he comes to a nation, changes must happen.
akitokezea kwa mtu, akitokezea kwenye taifa, mabadiliko yanatokea. Ni Yesu Kristo pekee, jina lilopewa Mungu Baba kutoka mbinguni,
It's Jesus Christ alone. The name that he was given by the Father in heaven, it passes all names.
linalopita majina yote. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya, watu wa Mungu.
Hallelujah, people of God.
Ndio maana usijitetee kwa nguvu zako,
That's why don't fight for yourself.
usijitetee kwa taaluma ulionayo,
Don't fight on your own understanding.
usijitetee kwa mamlaka ulionayo.
Don't fight on your position.
Waelekeze watu wamwangalie muumba wao aliyemtoa Yesu Kristo.
Teach people to look at God who gave us Jesus Christ.
Akisimama juu ya taifa, mateso yanaondoka.
When he stand on the nation, all suffering goes.
Haleluya.
Hallelujah.
Sio kwamba wanadamu wataondoa mateso,
There is no human being can take out your suffering.
Mungu ndio mwenye kuondoa mateso.
It's only God can take out your suffering.
Sema amina kama uko pamoja.
Say amen if you understand.
Uko tayari kuwa shahidi?
Are you ready to be a witness?
Na kama uko tayari, angalia usiku na mchana Mungu anatafuta watu
And if you're ready, look. Day and night God searches for people
ambaye akimtendea jambo,
who he can do something for that person,
huyo mtu atakuwa shahidi.
and that person will be a witness.
Atakuwa shahidi wa Mungu duniani.
He'll be a witness of God in the world.
Shahidi ni nani?
Who is a witness?
Shahidi ni mtu anayeelezea kile ambacho ametendewa na Mungu.
Witness is a person who tells people what God have done for that person.
Tusome mtu mfano wake mmoja,
Let's read one example.
anaitwa kipofu mmoja kutoka kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 9
Let's read John verse chapter 9
na mstari wa 6.
and verse 6.
Yohana 9 mstari wa 6, alafu taruka tasoma 8 mpaka 9, alafu tutaendelea. Biblia imeandika inasema hivi:
The Bible says,
alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate,
after finishing saying that, he took out his salivas and did one mud on the ground.
akampaka kipofu tope za macho.
And he applied on that blind man.
Na alipompaka zile tope,
And when he applied that mud,
akaambiwa nenda ukanawe
and he told that man, go and wash your face.
katika birika linaloitwa Siloamu,
In one place called Siloam.
maana yake aliyetumwa.
Meaning who have been sent.
Biblia inasema basi akaenda akanawa akarudi,
And the Bible says he went and washed his face and come back.
akarudi anaona.
And he came back seeing.
Biblia inasema basi jirani zake wa wale waliomwona zamani kuwa ni mwombaji
And therefore, the neighbor who saw that person was a prayerful,
wakasema, huyu siye yule aliyekuwa ameketi na kuomba?
they say, is this not the same person who was begging?
Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye.
And others say yes. And others they say no. But he looked like, and himself he say, I am.
Yeye mwenyewe akasema mimi ndiye. Haleluya.
Hallelujah.
Sasa baada ya hapo
And after that,
Mungu alimponya mtu huyu
God healed this person
ili awe shahidi.
so he can be a witness.
Haleluya.
Hallelujah.
Na tunaona ili awe shahidi, ukiangalia ule mstari ule wa 13 na kuendelea,
Now we see when he became a witness from the verse 13, the Bible says,
Biblia inasema basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani,
and they took him to the people that the guy was blind before, and he was at Sabbath day,
nayo ilikuwa ni Sabato. Hapo Yesu alipofanya zile tope kufumbua macho.
when God did the mud puddle to apply on his face.
Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alivyofumbuliwa kuona macho yake.
They asked him, how did you be able to see now?
Akawaambia, alinitia tope juu ya macho,
He told him, he applied a mud puddle on my face, on my eyes, and I washed my face, and now I can see.
nami nikanawa, sasa naona. Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyo hakutoka kwa Mungu
And some of them, they said, that person don't come from God
kwa sababu hashiki Sabato.
because he does not respect this.
Wengine wakasema, inawezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo?
And some of them, they say, how can a sinner person do such things?
Ikawa matengano kati yao.
And there was a separation between them.
Basi wakamwambia yule mtu mara ya pili,
And they told that person for the second time,
wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyokufumbua macho?
how can you speak on him because he opened your eyes?
Yule mtu akasema, yule mtu ni nabii.
And he told them he's a prophet.
Basi Wayahudi hawakusadiki habari zake
And they did not believe his words,
ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona.
that he was blind and now he can see.
Hata walipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona,
And when they called the parents of that person who were blind, they asked them and say, is this your child?
wakawauliza wakasema, huyu ndiye mwana wenu ambaye anasema kwamba alizaliwa kipofu, na amepataje basi kuona sasa?
He said he was born blind. And how did he become to see?
Wazazi wake wakawajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu,
And the parents replied and say, we know that this is our child, and he was born blind,
tena ya kuwa alizaliwa kipofu, lakini jinsi aonavyo sasa hatujui,
and now that he see now, we do not know.
wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho.
And we don't know who opened his eyes.
Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe.
Ask him by himself. He's an adult. He can speak by himself.
Wazazi wake waliyasema hayo kwa sababu waliogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuafikiana ya kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi.
The parents said like that because they were afraid to be separate from the worship place.
Ndipo sababu wale wazazi wake wakasema ni mtu mzima, muulizeni yeye.
And that's why they say he's an adult. You should just ask him by himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa mstari ule unaofuata,
And the following verse,
basi mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu,
they call him on the second time.
wakamwambia, mpe Mungu tukufu, sisi tunajua ya kuwa mtu huyu ni mwenye dhambi.
They say him, give glory to God. We know he's a sinner person.
Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui,
And that person replied and say, if he's a sinner, I do not know.
najua neno moja, kuwa mimi nilikuwa kipofu na sasa naona.
I know one word, that I was blind and now I can see.
Umeona yule shahidi?
Have you seen that witness?
Tumesoma kitabu cha Matendo ya Mitume,
We have read the book of Action.
amesema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu
He says, you receive our power when he comes on you, the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu. Lengo lake mkawe mashahidi
His purpose, you should be an witness from Jerusalem and Judas and Samaria and everywhere.
kuanzia hapa Yerusalemu na Uyahudi na Samaria na kila mahali. Tunaona mtu huyu aliyekuwa kipofu tangu kuzaliwa
We see that blind person from born.
Anakutana na Yesu Kristo.
He meets Jesus Christ.
Na Yesu Kristo ambaye ndani yake Mungu alitenda kazi pamoja naye,
And Jesus Christ, who that God have been working with him,
anamfungua mtu huyu.
he deliver one person.
Lengo lake apate shahidi kwamba Mungu anatenda kazi hata sasa.
His purpose, he can have an witness that God works until now.
Mungu anaponya hata sasa.
God heals until now.
Mungu anafungua hata sasa.
God delivers until now.
Mungu anapokufungua anataka uwe shahidi mahali popote unakokwenda.
When God delivers you, he wants you to be a witness. Everywhere you go.
Uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari kila mahali utakapokwenda utamtangaza Mungu kwamba ndiye aliyekuponya, ndiye aliyekufungua, na yale ambayo umekuja nayo yaliyoshindikana atakapoyafungua, uko tayari kwenda kumuinua?
Are you ready everywhere you go? Will you tell people that God healed you? He delivered you? And that's that God who you came with and God will deliver you. Are you ready to go back and tell?
Au utaogopa Mafarisayo?
Or will you be scared of people?
Au utaogopa Mafarisayo?
Will you be scared of people?
Maana Mafarisayo walikuwa wamekubaliana
Because people, they can agree.
kila mtu atakayemkiri Yesu Kristo
Everybody that received Jesus, that he's a healer and he healed, that person is a sinner.
kwamba ni mponyaji, anaponya, mseme huyo mtu ni mwenye dhambi, na kama sivyo tutakutenga na sinagogi.
And if not that, we will separate you from the temple.
Uko tayari kumshuhudia Mungu au utaogopa?
Are you ready to say
Haleluya.
hallelujah?
Mfano wa pili,
And a second example,
Mungu alimtafuta mwanamke tasa
God searched for a bearing woman
ambaye alikuwa hivyo tangu kuzaliwa.
who was like that since she was born.
Aliolewa mwanamke huyo
He was married, that woman,
na mtu mmoja ya familia anaitwa Manoa.
from one family called Manoah.
Lakini huyo mama hakupata mtoto.
But that woman didn't have child,
Akawa mtu mzima sana.
and she was aged.
Miaka ikapita.
Years passed.
Mungu akatuma malaika wake
God sent his angels,
akaenda kukutana na mwanamke wa Manoa
and he went to meet the Manoah's wife when he was in the farm.
wakiwa shambani. Na walipokutana naye, saa hiyo amemwacha mume wake mahali.
And when they met with that lady, she left her husband somewhere.
Malaika wa Bwana akamwambia, wewe mke wa Manoa, najua wewe ni tasa uzai, lakini kuanzia leo utashika mimba, utazaa mtoto, na sharti ya mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu,
The angel of God told her, you, Manoah's wife, we know you do not bear a child, but from today, you conceive, you give birth to a child, and that child will be God's anointed.
hata nywele zake hazitakatwa.
Even you won't cut his hair.
Na wewe mke wa Manoa usitumie kilevi chochote kuanzia leo, maana yamkini ni mlevi.
And you, Manoah's wife, do not drink any kind of alcohol from today, because maybe she was a drunkard.
Usitumie kitu chochote kitaharibu hiyo maono ya mtoto.
Do not use anything would destroy that purpose of God for that child.
Lengo lake ili uwe shahidi,
That the purpose is for she can be a witness
utangaze kwamba Mungu anaenda kufanya kitu cha tofauti.
to announce that God is going to do a different thing.
Ndio maana ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 13
When you read the book of Judge,
unakuta mambo hayo.
you find those things.
Amina.
Amen.
Na huyo mwanamke
And that lady,
akakimbia, jambo la kwanza kwenda kumwambia mume wake.
she ran and went to tell her husband.
Akaambia, nimekutana na mtu
He said, I met a person
ambaye ameniambia mimi ni tasa,
who told me I cannot bear,
lakini ukurasa wangu naenda kubadilika.
but my chapter have changed.
Anaambia tabeba mimba, lakini nisinywe pombe, nisinywe kitu chochote kinachoweza kuja kuharibu, maana huyo mtoto atakuwa mnadhiri wa Mungu na wembe usipite kichwani mwake.
I'll conceive, but I should not drink. I should not drink any kind of alcohol that can rule the pregnancy, because that child will be God's anointed. And we should not cut his hair.
Mume wake akamwambia, huyo mtu yuko wapi?
And the husband told her, where is that person?
Saa hiyo malaika ameondoka, mleta habari ameondoka, mtangaza habari ameondoka.
That moment the angel have already left. The ascendant was already went. The person who was telling the news already left.
Manoa akaomba akasema, nimeletewa habari na mke wangu ni shahidi kwamba wewe umekuja Mungu.
Manoah prayed. He said, I've been brought a news, and my wife is a witness that you came, God.
Ikiwa ni wewe, mrudishe huyo mtu aje tena na mimi nimuone.
If it's you, send back that person to come back so I can see.
Nitakapomuona na kaeleze kile ambacho alimwambia mke wangu, na mimi nitakuwa shahidi, nitakutangaza bila kujali dini yangu,
When I see that person and tell me what he told my wife, I'll become another witness. I will say to the world, without caring my
Ilitokea haijatokea?
Did it happen or not?
Biblia inaambia baada ya muda,
But the Bible says after some time,
ghafla akatokea yule malaika kama mwanadamu,
immediately that angel came back like a human being.
akamtokea yule mwanamke tena akiwa peke yake.
And then he came to that woman when she was alone.
Mwanamke akamwambia, nimekufahamu, ndio wewe ulinitokea siku ile.
And the woman said, I remember you. It's you came to me that day.
Sasa naomba usiondoke, ngoja nimuite mume wangu aje akusikilize.
Now, don't go. Let me call my husband so he can listen to you.
Akaondoka.
And she left.
Mama mtangaza habari njema, mama shahidi wa Mungu.
The lady who could tell the news, the witness of God.
Biblia sema imani ni kuwa na hakika,
The Bible says the faith is to believe.
ni hakika ya mambo yatarajiwayo,
It's between believing to the thing that you have not seen, between the things you have not seen.
bayana ya mambo yasiyoonekana. Akamfikia mume wake Manoa,
She went to her husband and tell him, my husband, that person have came.
akamwambia, mume wangu, yule mtu amekuja.
Yes?
Yule mtu amekuja.
If that person came, where is he?
Yuko wapi? Yuko pale.
He's there.
Twende.
Let's go.
Wakaondoka.
They left.
Wakaondoka.
They left.
Wakafika.
And they arrived there.
Akamwona Manoa.
And they saw the person, the angel. Manoah,
Hakukaza imani yake kwa mke wake tena.
he did not look on his wife again.
Alikaza imani yake kusikia Mungu anasemaje kupitia huyo mtu.
He put his face on that person that what God gonna tell me through this person.
Na yule mtu kumbe ni malaika.
And that person, it was an angel.
Akawaeleza yote kama mke wa Manoa alivyomwambia mume wake.
He repeated what he told Manoah's wife.
Na alipomaliza Manoa akasema, nimeelewa, nitasaidiana na mke wangu kusimamia yale uliyoyasema.
And when he finished, Manoah said, I understand. I'll help my wife to stand by what you have said.
Baada ya hapo mke wa Manoa akabeba ujauzito, wakawa mashahidi wa Mungu.
After that, that woman conceived. And they become God's witnesses.
Nataka nikwambie, ninaweza nikasimama hapa, nina sauti ya Mungu.
Let me tell you, I may stand here. I have the voice of God.
Usiniamini mimi, amini kile Mungu anachosema ndani yangu,
Do not believe in me. Believe what I'm saying through God.
ya kwamba leo uko tayari kuwa mashahidi, uko tayari kutangaza kile Mungu atakachokutendea.
That today, are you ready to be a witness? Are you ready to announce what God gonna do for you?
Na unaposema ndio kutoka moyoni mwako, Mungu atamtuma Roho wake Mtakatifu, atashuka na nguvu zake, na nguvu zake kazi yake.
And if you say yes from your heart, God will send his Holy Spirit. He will come with his power. And his power the work is,
Biblia inasema kwenye Zaburi
the Bible says in Psalms
sura ya 105 mstari ule wa 4, Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
105, the verse 4, the Bible says, seek for God with his power. Seek for his face all days.
Anamaanisha nini?
What does it mean?
Kwa nini mtake Mungu na nguvu zake?
Why should I seek for God and his power?
Kwa sababu watu wana vifungo.
Because people have chains.
Watu wengi wamenyimwa baraka zao, wamefungwa na adui shetani.
Some people have been deprived from their blessing. They have been tied by devil.
Watu wengi wamezuiliwa mimba zao kutokuzaa,
Some people have been denied their pregnancy to be able to bear their bears.
wamekuwa tasa, na wanaona siku zinaenda kama za kina Sara mke wa Ibrahimu.
And they see days goes like Sarai, the wife of Abraham.
Kuna watu wamefungwa maisha yao, wamefungwa ujana wao, wanaona maisha yanaenda, hawajapata mchumba wala hawajaolewa.
Some people have changed their life. They have changed their youth. They have seen days are going, they don't have fiancé or get married.
Wanaona siku zao zinaenda, hawajapata ndoa.
They see their days are going. They don't have marriage.
Wanaona siku zao zinaenda, na wamesoma, wamemaliza elimu ya juu, hawajapata kazi,
They see their days are going. They finish higher education without job.
na hawajui kazi gani wafanye kama wajasiriamali.
And they don't know what work to do.
Hayo ni wanadamu wana ukomo wake.
That is a human being and it's have its end.
Wengine wanaona magonjwa ya kutisha duniani,
Some they see sickness that are furious.
hawajui hatima yao kesho itakuwaje,
They don't know the end of them, they'll be, how will be.
maana habari zinaenea kila mahali juu ya vifo.
Because the news goes everywhere because of the death.
Lakini nayo habari njema ya ufalme, mtakeni Bwana na nguvu zake.
But I have a good news from the kingdom. Seek for God with his power.
Mungu akishuka na nguvu zake kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kila ugonjwa utakimbia, kila utasa utaondoka, kila HIV positive itaondoka, corona itakimbia yenyewe, ulemavu utaachilia, majini na mapepo yataondoka.
When God comes with his power, with the power of Holy Spirit, every sickness shall run. Every unbearing will go. Every HIV positive will go. Corona will run away. Demonic will run away.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Ndipo Mungu anapopata utukufu.
And then when God takes the glory,
Mungu anapiganiaga watoto wake.
God fights for his people.
Biblia inasema wakati Musa anataka kuwapigania wana wa Israeli,
The Bible says, when Moses wanted to fight for Israel people, because he was their leader, God warned him.
kwa sababu yeye ni kiongozi wao, Mungu alimuonya akamwambia, nakupa onyo, huwezi hata kama nimekuita, nimekuweka mbele ya watu hawa, wewe ni mwanadamu wa damu na nyama, huna nguvu ya kuwapigania watu hawa.
And he told him, I'm giving you a warning. You can't, even if I've called you. I put you before these people. You are just a human of a flesh. You don't have power to fight for these people.
Ndio maana akamwambia, mtanyamaza kimya, mtauona utukufu wa Bwana.
And that's why he told him, you shall stay silent and you'll see my glory.
Na mimi nakwambia leo utanyamaza kimya, utamwona nguvu ya Mungu ikipigana upande wako.
And I'm telling you today, you shall be silent and you'll see the power of God fighting on your side.
Sema amina.
Say amen. Son of God.
Haijalishi umetoka wapi.
It doesn't matter where you come from.
Mungu alimtokea mke wa Manoa shambani.
God came to Manoah's wife when he was at farm.
Sembuse leo umekuja kwenye madhabahu ya Mungu.
And you came to the church.
Sembuse umekuja leo, Mungu amesema atashuka.
And you came and God says he will be here.
Oh, tuimbe tumepona.
Let's sing we have been saved.
Tuimbe tumepona.
Let's sing we have been saved.
Tuimbe tumepona.
Let's sing we have been saved.
Wangapi wanaelewa?
How many people understand?
Mungu akishuka, uhuru wa mwanadamu unatokea.
When God comes, the freedom of a human comes.
Mungu akishuka,
When God comes,
heshima ya mwanadamu inatokea.
respect of human appears.
Baraka ya mwanadamu inatokea.
The blessing of a human appears.
Utu wa mwanadamu unatokea. Kibali cha mtu kinatokea.
The right of a human comes.
Mpe Yesu makofi.
Put your hands together for Jesus.
Baba, ninakushukuru
Father, I thank you
kwa sababu nimenena neno lako.
because I've spoken your words.
Nasema tutapokea nguvu
You say we will receive a power
akisha kuajilia juu yetu Roho Mtakatifu.
when he comes on us, the Holy Spirit.
Na kuomba Bwana, kwa jina la Yesu, uachilie nguvu yako inayoletwa na Roho Mtakatifu,
I ask you, God, in the name of your Son, release your power that comes by the Holy Spirit, because
kwa sababu umeleta watu wako wana mateso, wengine wana vifungo, wengine wametegewa mitego mibaya,
you brought your people. They have suffering. Some of them, they have chained. Some of them, they have been put in bad,
hawajui wafanye nini.
they do not know what to do.
Naomba ufungue mbingu Bwana,
Please open your heaven, dear Lord.
ili ukutane na kila haja ya mtu,
Meet with everybody needs, God,
maana unawajua watu wako wote.
because you know them all.
Asante kwa kunisikia.
Thank you for listening to me.
Nataka nimuombe Mungu kwa heshima kubwa
I want to pray
ili aweze kushusha nguvu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
to ask God to release his power through his Holy Spirit.
Na hizi nguvu zitakaposhushwa na Mungu
And when this power is brought by God,
zitakuwa na uwezo wa kutatua tatizo lako.
it will have the power to solve your problem.
Maana tatizo la mtu halilingani na mtu mwingine.
Because your problem is not the same with others.
Lakini hizo nguvu
But that power
utaziona ndani ya moyo wako.
you see in your heart.
Wengine watahisi kulemewa,
Some of you, you feel heavy
maana ni utukufu wa Mungu utapita ndani yako.
because the glory of God will pass in you.
Kama ni mlemavu wa viungo,
If you're a weak person,
viungo vyako vitatiwa nguvu na hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu.
you'll be strengthened by that power.
Kama umevunjika viungo vyako,
If some part of your body is broken,
ghafla utaona viungo vyako vinanyoshwa na vinakaa imara.
you see your part of body will be strengthened by God.
Kama ulikuwa hujajazagwa na Roho Mtakatifu,
If you have never filled by the Holy Spirit,
ile nguvu itakuja ndani yako kwa ajili ya kujazwa Roho Mtakatifu.
that power will come for you can be filled by the Holy Spirit.
Kama umefungwa kichawi ama kiganga,
If you have been chained demonical,
basi hiyo nguvu itakuja kupambana na hizo roho na utatengwa nazo.
that power will fight against that power and you'll be separated.
Kila mtu atajibiwa kwa namna yake.
Everybody will be answered on their own.
Jesus. Uko tayari?
Are you ready?
Kwa sababu mbingu za mbingu ni mali yako.
Because heaven and heaven is yours.
Ninakukaribisha.
I welcome you.
Umesema na watu wako,
You've spoken with your people.
wamesikia sauti yako
They've heard your voice
kupitia neno lako.
through your words.
Na sasa Bwana,
And now, God,
uweza wako
your power
utokao juu mbinguni
that comes from heaven
ushuke juu ya watu wako, ili wahudumie sawasawa na kila haja yake.
shall come to your people so you may save them according to their own needs.
Karibu Bwana,
Welcome, God.
karibu Roho Mtakatifu.
Welcome, Holy Spirit.
Jesus. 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 Fungua tu moyo wako,
Just open your heart,
maana Roho Mtakatifu anashuka na nguvu zake.
because Holy Spirit came with his power.
Ndio maana zinaitwa nguvu za Roho Mtakatifu.
That's why it's called as power of Holy Spirit.
Na kila mateso,
And every suffering
kila vifungo
and every chain,
vinavunjwa na hii nguvu ya Roho Mtakatifu.
it's been broken with this power of Holy Spirit.
Jesus. Maana wakati huu ni sasa.
Because the time is now.
Mungu anaambia waambie tayari nimeshuka, ni sasa.
God says, already I am here. It's now.
Ni sasa.
It's now.
Kuna watu wanaponywa viungo vyao.
And people are getting healing now.
Kuna mtu anaponywa mguu wake wa kushoto chini ya kisigino.
Somebody is getting healed from their ankle.
Mguu ulishindwaga kuunga, mguu wako na unga.
Your leg could not join.
Kuna operation naiona kwenye mguu wako wa kushoto.
Now it's joining. There is a surgery is going on on your left leg.
Mungu anaiponya huo mguu.
God is healing that leg.
Jesus. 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 Kila aina ya uchawi,
Any kind of witchcraft.
kila aina ya uchawi,
Any kind of witchcraft.
kila aina ya uchawi
Any kind of witchcraft
uliofungwa nao,
that you are bind with.
ule uchawi unavunjika kwa jina la Yesu.
That witchcraft is broken in Jesus' name.
Kila aina ya utasa,
Every barren, every type of barrenness, barrenness,
utasa, utasa wa rohoni, utasa wa rohoni,
barrenness of the spirit, barrenness of the spirit,
utasa wa rohoni,
barrenness of the spirit, barrenness of the spirit.
utasa wa rohoni unavunjwa kwa jina la Yesu.
It's broken in Jesus' name.
Unavunjwa kwa jina la Yesu.
Broken in Jesus' name.
Unavunjwa kwa jina la Yesu.
It's broken in Jesus' name.
Kuna watu ambao wamezuiwa huduma zao,
There are people who will not be able to do their service.
wamezuiliwa maono yao,
They are blocked, their visions are blocked.
wakatamkiwa utasa wa rohoni
And they are spoken of the barrenness of the spirit,
kwamba huduma yako haitakaa izae,
that your service will never be able to complete.
maono yako hayatakaa yatokee.
Your visions will not be accomplished.
Nguvu ya Mungu imeshuka,
The fire of God is upon you.
inavunja huo utasa wa rohoni.
It's breaking all the spirit of barrenness.
Vunjika huo utasa,
Break that barrenness.
vunjika utasa,
Break that barrenness.
vunjika utasa wa rohoni.
Break that barrenness. Sorry.
Kila kifungo, kila kifungo, yes, mpaka kule nyuma, kila kifungo
Every bind. Jesus. All the way to the back.
Everything that is bound, everything that has bound your spirit, and they left you with evil stuff.
waliofunga nafsi yako wakakuachia mabaya, mabaya yanaondoka,
Every bad thing is leaving you.
mabaya yanavunjika
Every bad thing is leaving you and breaking in Jesus' name.
kwa jina la Yesu Kristo. Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Kuna mtu ambaye
There's someone here.
amechanganyikiwa kwenye ulimwengu wa roho
You are confused in your spiritual world.
na ameombewa mara kadhaa, hali yake inaendelea kuwa mbaya,
And you have been prayed for several times, but you are still not well.
na pembeni mwake ninaona mtu wa karibu, ni mtu mdogo mdogo
And on your side, I see someone very close to you.
ambaye uharibifu huo ameufanya, ile roho imekaa kwenye huyo mtu.
The person actually did that evil spirit.
Bwana anaambia huyo mtu anavaaga nguo ya nyekundu kwenye ulimwengu wa roho,
That person who always wears the red cloth in the spiritual realm.
ishara ya mauti.
The sign of death.
Ninapokemea hiyo roho,
When I bind that spirit, when I command that spirit, you will be set free.
huyo mtu anafunguka ufahamu wake kwa jina la Yesu.
In Jesus' name,
Nakemea hiyo roho.
I command that spirit.
Yes. The mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Ng'oka.
Out.
Ng'oka hali ya kuchanganyikiwa.
Out.
Ng'oka hali ya mental.
Out mental illness.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina la kuu la Yesu.
Kila teso.
Every suffering.
Nisikilize waliosimama.
Listen, everyone who is standing up.
Ninaona nguvu ya majini
I see demonic power
ambayo kila wakati
that every time
inajifunua kama watu wema
it reveals itself as some people who are good at you.
na imezuilia huduma yako muda mrefu.
And it has been blocking your service, your calling.
Inajifunua kama mtu mwema kwenye ndoto.
It reveals itself like a good person in the dreams.
Amuru hayo majini, kataa hayo majini, kataa hayo majini,
I command the command those demons. Refuse the demons.
hayo majini yanayojitoa kwenye ndoto.
Separate your demons. The one that reveals in your dreams.
Get out!
Toka.
Get out!
Toka. Jesus.
Majini yaliyokuzunguka,
Demonic that are surround, the demons that surround you.
majini yanayonena mauti kwako,
The demons that speak death on you.
get out!
Toka.
Kila kifungo, kila kifungo, every bondage, I command you, get out!
Everything that is blocking you. Every bondage. Ninakukemea. Out. Toka.
Get out!
Toka.
Mfumo wa tumbo,
In your stomach system.
mfumo wa tumbo lako,
In your stomach system.
the mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus, tumbo lako linafunguliwa,
Kwa jina la Yesu. Kwa jina kuu la Yesu. Your stomach has been set free.
the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Wewe unayenifuatilia kwa mtandao,
The one that you're following on the internet, social media.
watoto wako wamefungwa, ndoa yako imefungwa,
Your children are bound. Your marriage is bound.
kazi yako imefungwa, hauna kazi, mume wako hana kazi, wewe uko Burundi, wewe uko Burundi na umeteseka na watoto wako, na mtoto wako kila wakati anapata dawa na mwili wake unaendelea kuwa dhaifu.
Your job is bound. You have no job. Your husband has no job. You are in Burundi. You are in Burundi. And you have suffered with your children. And your children gets medicine all the time. And his or her body is becoming,
Bwana anaambia shika tumbo lako,
touch your stomach.
maana hao watoto waliwatoa kwenye tumbo lako.
Because your children come from your stomach.
Kuna majini yaliyozunguka nyumba yako na yamemharibia mume wako kazi, na kila kitu anachokifanya hakifanikiwi.
There's demonic that surrounds your house. And they have destroyed your husband's jobs. And everything that he does, he does not bear fruits.
Wewe uko Burundi, wewe uko Burundi, maeneo ya Bujumbura, na una familia ambao sasa hivi haujui ufanye nini, na hata ndugu zako wanashangaa utafanya nini.
You are in Burundi. You are in Burundi. In Bujumbura. And you have a family. And now you do not know what to do. Even your family does not understand what you're going to do.
Kutoka sasa napoongea na wewe, hizo nguvu zinalipuka kwa watoto wako, hizo nguvu zinaondoka juu ya anga lako.
From this moment, as I speak to you, those things, they are going to be set free. They will be set free from your heavens, In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Nakutenga na hayo mateso.
I set you free from those sufferings, the demons that have sent you,
Majini uliotumwa, majini ya mauti, the mighty name of Jesus.
demonic death.
Nakutenga na mateso hayo kwa jina la Yesu Kristo.
I set you free in the name of Jesus Christ.
Pe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Jesus. Kuna mtu anaponywa mifupa yake kwa ndani.
There's someone who's receiving healing in the bones.
Umekaa mifupa yako imeleta shida muda mrefu.
Your bones, you're suffering, your bones are suffering.
Naona Mungu anakufungua mifupa yako.
I see God release your bones, healing your bones.
Jesus.
Yes, Lord.
Baba asante.
Thank you, Lord.
Baba asante.
Father, thank you.
Hii ni ishara ya Roho Mtakatifu ameshuka na nguvu zake.
This is the sign that the Holy Spirit has come down with his power.
Na anaposhuka
And when he's here,
utamwonaje?
how would you see him?
Nguvu zake.
His power.
Mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu
You will receive power when he comes on top of you, upon you, the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi
And you will be witness that I am healed, that I am set free, that I am set free.
kwamba nimeponywa, kwamba nimefunguliwa, kwamba niko huru. Utakuwa shahidi.
You will be a witness.
Baba asante.
Father, thank you.
Kila teso linalokusumbua
Any suffering that it's disturbing you, from anywhere that you come from,
kokote ulikotoka, Mungu anashughulika na hilo sasa.
God is dealing with it right now.
Mungu anashughulika na hilo sasa.
God is dealing with it right now.
Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Inua mikono yako wakati
Raise your hands, please.
Mungu anataka tuliombee taifa la Tanzania.
God wants us to pray for the Tanzania nation.
Mapenzi ya Mungu yatimizwe Tanzania.
Everything that God wants to grant for Tanzania should be granted.
Yale aliyokusudia
Everything that he grants,
asiwepo atakayeyazuilia.
there's nobody to stop it.
Na utakataa mauti Tanzania.
And will refuse a death in Tanzania.
Utakataa mauti kwa Tanzania.
Will refuse death in the nation of Tanzania.
Tuombe.
Let's pray.
Baba, katika jina la Yesu
Father, in the name of Jesus,
tunaliinua taifa la Tanzania.
we bring Tanzania.
Naomba mapenzi yako uliyoyakusudia
I ask that your will be done in Tanzania.
yatimizwe Bwana.
That your will be done.
Naachilia na ulinzi
I release protection
juu ya Tanzania.
on the nation of Tanzania.
Na kutoka sasa nafunga roho ya mauti
And from now, I bind the spirit of death on the nation of Tanzania.
kwenye taifa la Tanzania. Na haribu roho ya mauti
I destroy the spirit of death on the nation of Tanzania.
katika taifa la Tanzania, katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name, I release protection.
Naachilia ulinzi, naachilia ulinzi juu ya taifa la Tanzania, taifa la Tanzania, katika jina la Yesu.
I release protection on the nation of Tanzania. Nation of Tanzania. In the name of Jesus, I refuse death on you.
Nakataa mauti kwako, nakataa mauti Tanzania.
I refuse death on Tanzania.
Naachilia kibali cha Mungu na yale Mungu aliyekusudia Tanzania, asiwepo atakayeyazuilia katika jina la Yesu.
I release favor from God and the will of God. Tanzania, there will be no one to stop it. In the name of Jesus, I set you free, Tanzania.
Na kufungua Tanzania, naachilia ulinzi Tanzania
I leave protection over you, Tanzania.
katika jina la Yesu.
In Jesus' name, I bind the spirit of death.
Nafunga roho ya mauti. Mauti ondoka Tanzania.
Spirit of death, leave Tanzania.
Mauti ondoka kwenye anga la Tanzania.
Spirit of death, leave Tanzania.
Mauti ondoka kwenye barabara za Tanzania.
Spirit of death, leave the streets of Tanzania.
Mauti ondoka kwenye miji ya Tanzania.
Spirit of death, leave the city of Tanzania.
Na kila aina ya uharibifu Liondoke kwa jina la Yesu.
And everything Leave Tanzania.
Na kufungua Tanzania.
I set you free, Tanzania.
Naachilia ulinzi juu yako.
I leave protection on you, Tanzania.
Mauti isiwe juu yako.
Death will not be upon you.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name.
Baba asante.
Father, thank you.
Baba asante.
Father, thank you.
Kama wewe ni baba,
If you are a man
ni mtu mzima sasa miaka 65 na kuendelea,
from 65 years old and above,
naweza ukasimama na ukashika kifua chako.
please rise up and hold your chest.
Na wewe kama ni kijana, shika ufahamu wako.
And if you are a youth, touch your
Na unaposhika ufahamu wako, utajitenga na mawazo yote ya adui yanayokunyemelea juu yako,
mind. When you touch your mind, set yourself free from anything that is creeping on you.
yanaonyemelea maono yako,
Anything that creeps on your vision,
yanaonyemelea maisha yako.
everything that creeps on your life.
Na wamama wajawazito
And the pregnant women,
nao utasimama, utashika tumbo lako.
please rise up and touch your stomach.
Na kama una mtoto mchanga
And you have an infant,
pia utasimama, utamshikilia ama utashika tu tumbo lako kwa niaba yake.
please stand up and hold your stomach on behalf of the child.
Baba, tazama watoto wako, unawaongezea miaka ya kuishi
Father, see your children. You have increased years to live when they are strong in their bones.
wakiwa na nguvu kwenye maungo yao. Nakataa udhaifu wowote,
I refuse any type of weakness.
nakataa mauti yoyote, nakataa magonjwa yoyote
I refuse any death. I refuse any sickness on these children.
juu ya watu wako. Unawaachilia juu ya taifa hili
You release on this nation of Tanzania so that they become witness that you have looked after them, after their health.
ili wakawe mashahidi kwamba umetunza afya zao kwa umri ulionao na kuendelea miaka mingine mingi zaidi.
When they continue with so many years to come,
Natamka uzima juu yao, natamka furaha na amani ndani yao,
I speak health on them. I speak joy and peace on them.
natamka mafanikio juu yao,
I speak prosperity on them.
na watenga na mateso,
I set them from any suffering, any type of suffering, bondage.
kila aina ya mateso yaondoke kwako, yaachilie viungo vyako.
Live in you. Live on your bones.
Na kutoka sasa nafungua fahamu za vijana,
And from this moment, I release your mind.
nafungua fahamu za vijana, na watenga na adui
I set your minds free, youth. I separate you with the enemy.
wanaowaza mabaya juu yako,
When the ones that think bad things about you, we put a wall of fire around you.
na wawekea ukuta wa moto wasikukaribie katika jina la Yesu.
They will never get near you. In Jesus' name, from this moment, I set you free, those beautiful infants.
Kutoka sasa nafungua watoto wadogo, naachilia uzima juu yao,
I release life on them.
naachilia uzima juu yao.
I release life on them.
Nafungua wamama wajawazito,
I set the pregnant women free.
kusiwepo na uharibifu ndani yao.
There will be no any,
Natamka uzima juu yao katika jina la Yesu.
I speak life on them. In Jesus' name.
Neema ya Bwana iwafunike
The grace of God should be upon them.
na neema ya Kristo iwafunike mtokapo na mwingiapo,
The grace of Jesus should be upon them. When you leave and when you come in.
katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name.
Baba asante.
Father, thank you.
Kuna watoto kuanzia miaka 0 anapozaliwa
There's children from the time they were born
mpaka miaka 4.
until 4 years old.
Adui amepanga kuzimu,
The enemy has planned.
anataka kuwaletea wale watoto ugonjwa wa baridi
He wants to bring to these children the sickness of being cold or arthritis.
ili wakipelekwa hospitalini
So when they go to the hospital,
waonekane wale watoto wana pneumonia,
so that the doctors will say that they have pneumonia.
na wengi wafe kwa namna hiyo.
So many children can die that way.
Kwenye taifa hili watoto wengi wafe kwa namna hiyo.
On this nation, so many children will to die on that way.
Waseme ni baridi tu imeingia watoto, inageuka kuwa pneumonia ndani yao.
When they say it's just the cold and then it turns into pneumonia.
Bwana anaambia tukatae hiyo roho, maana kuzimu imepanga, maadui wamepanga kuwa watoto wachanga miaka 1 kuanzia mtoto anapozaliwa mpaka miaka 4.
The Lord is telling me to separate ourselves with that spirit from the time they are born until they are 4 years old.
Ndipo walipo target hivyo.
That's what they targeted.
Tukatae hiyo roho.
We refuse that spirit, wherever they may be in Tanzania.
popote Tanzania, katika jina la Yesu tunafunga mlango wa kuzimu, tunafunga mlango wa maadui unaotafuta watoto
In the mighty name of Jesus, we bind that the door of spirit. We bind that door of the enemy, the one that's looking for the children,
waletwe kwa magonjwa ya baridi
that they die because of the cold, so that they say it's pneumonia.
ili waseme ni pneumonia. Mlango wa mauti unaonena juu ya watoto wa Tanzania, unaonena juu ya watoto wa kanisa, nang'oa hiyo roho, naipinga hiyo roho, nafunga wa mlango wa mauti.
Any door from death, we speak on these children in Tanzania. Let's speak on these children of the church. I uproot you, spirit. I uproot you, spirit. I close that door.
Roho inayokuja kwa njia baridi, mapepo na majini, nafuta hiyo roho, natamka uzima kwa watoto, natamka ulinzi kwa watoto katika jina la Yesu.
The spirit that comes by the way of cold, demons and evil spirits, we delete that spirit. I speak life on those children. I speak protection on those children. In Jesus' name,
Uwe huru.
you are free.
Kama we ni mgonjwa,
If you're sick,
naweza ukaja hapa.
please come forward.
Kama ni mgonjwa wa mwili,
If you're sick in your body,
Mungu anaangalia moyo wako.
God is looking at your heart, searching your heart.
Mungu haangalii tatizo lako.
God is not looking at your problem.
Umesikia kitu nimesema?
Do you hear what I say?
Mungu anaangalia moyo wako,
God searches your heart.
wala haangalii tatizo lako.
He does not look at your problems.
Kuwa tatizo lako ndio kubwa kuliko.
That your problem is bigger than.
Tatizo ni moyo.
The problem is your heart.
Kwa sababu
Because
moyo wako unampenda Mungu au unampenda tu akutolee tatizo alafu kae mbali naye.
does your heart really loves God only, or you only want God so that you can be set free from your problems?
Maana nguvu ya Mungu inaposhuka,
Because when God releases his power,
anatafuta watu wawe mashahidi.
he's looking for the people to witness.
Akiona ndani yako
When he sees inside you
unapenda ufunguliwe lakini hutakuwa shahidi,
that you want to be set free, but you will not be a witness, he might just pass you by.
anaweza akakupita hapo. Maana yeye haangalii kwa huruma za kibinadamu,
Because he does not look just like a human being.
yeye anaangalia sawa sawa na neno lake.
He searches the word. He's looking at his word to perform.
Kwa hiyo zingatia sana ninachosema.
So please follow it up, what I'm saying.
Maana wengine wapo ambao wanakuja
And there are other people who come here,
wanaogopa mafarisayo wao.
but they are afraid of their Pharisees.
Wengine wanajificha dini zao zisiwaone.
When other people are hiding so that their religions do not see them.
Na Mungu anashangaa, ulikuja kwenye dini au ulikuja kwangu?
And God is surprised, did you come to the religion or you came to me, God?
Kuna uhusiano gani kati ya dini na Mungu?
What is the relationship between a religion and God?
Kwa nini unajificha kwa sababu ya dini?
Why are you hiding because of your religion?
Ina maana dini ina nguvu kuliko Mungu.
It means your religion has power than God.
Na Mungu akiona namna hii hawezi kukusaidia.
And when God sees that, God will not help you.
Nafikiri umenielewa.
I think you understand.
Mungu anatafuta mtu awe shahidi
God is looking for a witness.
bila kujali dini zetu.
It doesn't matter. He doesn't care about our religions.
Dini ni milango ya watu kumuita Mungu.
Religion is a door to call God.
Kwa unapokwenda mahali muangalie Mungu.
When you go anywhere, look at God.
Kwa hiyo Mungu anaangalia moyo wako
God is searching your heart more than your problem.
kuliko tatizo lako. Kwa hiyo akiona moyo wako umeamua,
When he sees that your heart is ready,
na utakuwa shahidi ya kumtangaza kwamba ameniponya,
and you will be a witness to say that he has healed me, he has set me free,
amenifungua, amefanya njia mahali hakuna njia.
he has made a way where there was no way.
Mungu anaondoa tatizo lako.
God takes away whatever problem you have.
Lakini nje ya hapo
But outside of that, besides that, he will not take away the problem.
hawezi kuondoa tatizo lako. Kwa sababu gani?
Why?
Haoni nani atamtangaza.
He does not see who's going to be a witness.
Uko tayari?
Are you ready?
Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako na mimi ninakupenda. Ninaomba kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo, uniponye. Uniponye sasa. Nifungue Bwana.
Set me free, Lord.
Nifungue sasa.
Set me free, Lord.
Na mahali popote ambapo Ama ni mwili wako wote, utashika kifua chako
If you have any problem, touch your chest
au sehemu ya moyo wako.
or where your heart is. Your heart is located.
Kama kiungo chako unaweza kufikia mkono, unaweza kugusa kaishara tu.
If there's a joint that is hurting, just touch it just as a sign.
Baba,
Father,
ninakuomba tena.
I am asking you again.
Nakumbuka ulipokuwa duniani umeuvaa mwili wa damu na nyama,
I remember when you were walking on earth on the flesh,
ulikutana na mtu kipofu
you met a blind man,
ambaye alihitaji msaada wako
the one who needed your help so that you may heal him, so he could see.
ili umponye apate kuona. Ulimgusa mara ya kwanza,
You touched him once.
akaanza kuona watu kama miti
And then he started seeing people like trees, walking trees.
na miti. Kutoka hapo ulimgusa tena mara ya pili.
And from then, you touched him again for the second time.
Neno lako nasema akaona waziwazi.
Your word said that he could see clearly.
Naomba Mungu wa Ibrahimu,
I pray, Father of Abraham, God of Abraham, open heavens.
fungua tena mbingu zako, uungu wako ushuke,
Your heaven, your power comes down to us.
nguvu zako zishuke
Your power comes down to us to touch your people.
kuwagusa watu wako, na miujiza yako itokee, miujiza yako itokee, miujiza yako itokee, miujiza yako itokee.
And your miracles happen. And your miracles happen. And your miracles happen. And your miracles happen.
Kwa kile ambacho hakiwezekani,
For everything that is not possible,
miujiza itokee
the miracles should happen this minute.
sasa hivi kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Nafungua fahamu za watu hawa,
I set them free. I set their minds free.
nafungua fahamu zao katika jina la Yesu.
I set their minds free. In Jesus' name.
Naachilia uzima kwenye miili yao, naachilia uzima kwenye viungo vyao, naachilia uzima kwenye mifupa yao, naachilia uzima kwenye macho yao, kwenye vifua vyao, mapafu yao.
I release life in their bodies. I release life in their joints. I release life in their bones. I release life on their eyes, on their chest, on their lungs.
Uvimbe yeyuka,
Any tumor disappear.
uvimbe yeyuka, uvimbe toweka kwa jina la Yesu.
Tumor disappear. Tumor disappear. In Jesus' name.
Mateso ya mauti ondoka ndani yao, ondoka ndani yao.
Suffering of death, leave their bodies. Leave their bodies.
Kansa toweka kwa jina la Yesu.
Cancer, disappear in Jesus' name.
Kansa ya kizazi,
Uterus cancer,
kansa ya titi,
breast cancer,
kansa ya tumbo,
stomach cancer, kwa jina la Yesu, disappear from them.
in the mighty name of Jesus, toweka ndani yao. Ulemavu wa wote, pokea uzima wa Yesu Kristo.
Any disability, receive healing.
Ulemavu wa kuchanganyikiwa,
Disability of being mental, kwa jina la Yesu, I set you free.
the mighty name of Jesus, na kufungua. Bwana anakufungua katika jina la Yesu.
God is setting you free in Jesus' name.
Baba, asante.
Father, thank you.
Neno la Mungu nasema ni rehema za Bwana kwamba hatuangamii.
The word of God says it's the mercy of God that we do not,
Ni rehema za Mungu kwamba hatuangamii.
it's the mercy of God that we do not disappear.
Mungu ananiambia kuna watu anawafungua, si kwamba walikuwa wanastahili kufunguliwa.
God is telling me that he's setting people free, but it's not that they were worth to be set free.
Ananiambia nimekumbuka rehema.
God is telling me that he remembers mercy.
Na mwingine anafunguliwa kwa sababu Mungu anakumbuka rehema kwenye familia yako.
Others are being set free because of the mercy from their families.
Jesus.
Mwaka jana mwezi wa 11.
Naumwa nini?
Miguu, magoti kosa nguvu.
Since last year November, her legs are weak.
Kiuno kosa nguvu, mikono kosa ganzi.
Inakufa ganzi.
She's becoming numb.
Ndio.
Kwa hiyo hawezi kutembea.
Siwezi kutembea.
So you can't walk.
Oh. Mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu. Clap for Jesus.
Tembea. Tembea kwa jina la Yesu.
Walk in Jesus' name. Glory to Jesus. Glory to Jesus.
Njoo hapa. Mama yako hajatembea muda gani?
For how long that your mom has not been walking?
Kuanzia mwaka jana mwezi wa 12.
Tangia mwezi wa 12.
Ndio.
Kwa hiyo hajatembea.
Ndio.
Since December.
Mnalia sababu Mungu anamuinua sasa.
Ndio.
Kwa hiyo na furaha.
You're crying because God is healing her now.
Ndio.
She's
To Jesus, shout to Jesus.
Pa Yesu makofi.
Clap for
Nenda tu mama.
Hallelujah, hallelujah.
Jesus.
Piga makofi na shangwe kwa Yesu.
For Jesus.
Alikuwa hawezi kutembea, anatembea. Mshangilie Bwana Yesu. Kelele za shangwe kwa Yesu.
Glory, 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 glory.
Mama, unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri?
How do you feel?
Leo umeanza kutembea.
Ndio nimeanza kutembea.
Now you're walking.
Nani amekuponya namna hii?
Who healed you?
Mungu.
Yesu.
Yesu.
Sema Yesu.
Jesus.
Yesu.
Sema tena Yesu.
Yesu.
Sema tena Yesu.
Say again,
Yesu.
Jesus.
Jesus, Jesus, Jesus.
Jesus. Nenda, nenda na uzima wako.
Go with your healing.
Piga Yesu vigelegele na shangwe.
Clap for Jesus.
Hallelujah, hallelujah. Glory, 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 glory.
Naona shida gani?
Huyu ni mama yangu, ana miaka zaidi ya miaka 18. Mwili anaona mzito kama amebeba gunia la mchanga. Analala chali, hawezi kugeuka.
Hawezi kugeuka.
Na mwili unausikia mzito kuanzia juu mpaka kwenye magoti. Kuanzia kwenye mzito kama amebeba gunia la mchanga.
Mwili unakuwa mzito kama amebeba mchanga.
Alafu kuanzia kwenye magoti kushuka chini miguu miepesi kama bua. Hawezi kutembea, ni mimi nimeshindwa hata kwenda shule kwa sababu yake.
The lady in front of us, she cannot walk for the past 18 years.
Ndugu zangu wameniachia mimi tu, mimi tu, yani mpaka nimeamua kumleta.
She has become numb and her legs are...
Mnatokea wapi?
Natokea mimi ni mzaliwa Kahama, lakini nimeajiriwa Geita, ni mwalimu.
Where do you come from?
Nimeshindwa kuendelea na masomo kwa sababu ya mama yangu. Kila anapozidiwa kuchanganyikiwa wananiletea mimi.
Kwa hiyo mmetokea Geita.
Geita tumetokea, tumefika saa 6 usiku.
So you're from Geita.
Kwenye kitanda analala chali. Anaanza kuongea, anaanza kuzungumza na watu ambao wamekufa, anazungumza.
Njoo hapa. Usiruhusu uchungu ndani yako.
Do not allow
Amina.
Sawa.
bitterness in your heart.
Amina.
Utazuia Mungu asifanye kazi ndani yako.
Amina.
Jesus name.
You will block that God will not be able to assist.
In the mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
Kila ufalme wa adui
Every kingdom of the enemy that bind this lady,
uliomfunga mama huyu kwa jina la Yesu Kristo,
in Jesus Christ's name,
out!
Toka.
Nakataa uzito. Mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
Simama kwa jina la Yesu.
Rise up in Jesus' name.
Simama kwa jina la Yesu.
Rise up in Jesus' name.
Tembea kwa jina la Yesu.
Walk in Jesus' name.
Tembea kwa jina la Yesu.
Walk in Jesus' name.
Tembea kwa jina la Yesu.
Walk in Jesus' name. Hallelujah.
Tembea kwa jina la Yesu.
Walk in Jesus' name.
Shangwe, shangwe. Shangwe, shangwe.
Walk in Jesus' name.
Shangwe.
Tembea kwa jina.
Shangwe.
You can see the lady now walking.
Shangwe. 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 Ni Yesu. Ni Yesu.
Glory, glory.
Ni Yesu.
She's walking, she's running.
Ni Yesu.
Jesus.
Oh, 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 oh. Baba, Baba, Baba.
Nenda na uzima huu na wala usilale tena kuanzia leo.
Go with this healing. And you will not sleep from now on.
Amen.
Amen.
Thank you. Oh.
Hallelujah.
Oh.
The lady is healed.
Oh.
Shout to Jesus.
Hallelujah.
Shangilia Yesu. Huyu Mungu ni Baba. Huyu Mungu ni Baba. Glory, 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 glory.
Wewe una shida kwa muda gani?
How long have you having this problem?
Ni miezi mitano mpaka sasa, kuanzia mwezi wa pili mpaka sasa hivi niko kitandani.
Mpaka sasa yuko kitandani. Hauwezi kutembea.
And you can't walk.
Siwezi kutembea.
Umesema tatizo nini?
What is your problem?
Ni mbavu, mgongo, kiuno na
Mbavu, kiuno
Ribs,
nyonga.
na nyonga.
waist,
Ndio.
Zinakuwa shida.
and his back.
Ndio, siwezi
Leo umekuja kwa Yesu, nataka Yesu akusaidie.
Ndio, nataka Yesu aniponye.
Today you are here, Jesus. You want Jesus to heal you.
Unaamini Yesu ni mponyaji?
Ni mponyaji na leo naomba kieleweke hapa.
Do you believe Jesus is a healer?
Jesus.
Rise up. Glory to God. He is standing up as well. He's getting stronger. Glory to God. He's walking.
Huyu Mungu ni Baba.
He's walking. Thank you, Jesus.
Huyu Mungu ni Baba. Huyu Mungu ni Baba.
Give glory to God.
Huyu Mungu ni Baba. Huyu Mungu ni Baba. Baba. Huyu Mungu ni Baba. Huyu Mungu ni Baba. Huyu Mungu ni Baba. Huyu Mungu ni Baba ye. Yesu ni Baba huyu. Baba ye. Baba ye. Baba ye. Mungu ni Baba. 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 So.
The man is running.
Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Yesu anafungua. Yeah! Se. Makofi kwa Yesu na vigelegele kwa Yesu.
Jesus.
Ona tatizo gani?
Nauma mguuni kuanzia kiuno.
What's your problem?
Eh?
Yaani kuanzia kiunoni mpaka chini hamna nguvu.
From the waist, from the waist down, I have no strength.
Unatembea?
Ah, sitembei.
Utembei.
She cannot walk.
Shida ni nini?
Miguu ndio, yaani kuanzia miguuni, magoti.
Ndio. Umetokea wapi?
Where are you from?
Natoka Dar es Salaam, lakini sasa hivi niko Arusha. Kwa ajili ya
Arusha ni kubwa maeneo gani?
She's coming from Dar, but she's in Arusha at the moment.
Sakina.
Sakina.
From Sakina.
Unampenda Yesu?
Do you love Jesus?
Eh?
Amen.
Unajua yeye ndio anaokoa na kuponya.
Do you know that he's the one who saves and heals?
Jesus. Jesus. The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
Sogea hatua moja, njoo. Njoo.
Take a step. Take a step. Continue. Continue.
Makofi, makofi, makofi kwa Yesu. Shangilia Yesu. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Yesu.
Baba Yesu ni Baba. Yesu ni Baba. Huyu Mungu ni Baba. Huyu Mungu ni Baba. Huyu Mungu ni Baba. Huyu Mungu ni Baba. Baba he. Baba he. Baba he. Baba he. Anaweza Yesu he. Baba, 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 Baba,
Walk on.
Yesu makofi Bwana.
Baba, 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 Baba,
Clap for Jesus.
Yesu makofi wewe.
eh.
Clap for Jesus.
Baba he, Baba he, eh Baba he, Baba he, Baba he, Baba he, eh Baba he, Baba he, Baba he, Baba he, Baba he.
Visigino vimetoboka huku chini vya huyu.
Vya huyu vimetoboka.
Kuna shimo huku kama hivi.
He has holes in his soul, under his feet.
Kuna mambo mengine zaidi. Yaani ni kwamba mimi nilishawahi kutengeneza meli nikadhulumiwa. Nimetengeneza kiwanda nikadhulumiwa. Kila ninachofanya nadhulumiwa.
Ulitengenezaga meli ukazuliwa?
Nikadhulumiwa na
Ulitengeneza meli wapi?
Mwanza.
He made sheep and it was
Ehe.
Nikadhulumiwa.
taken away from him.
Nikajenga kiwanda kinaitwa David Williamson McNon cha kutengeneza mitambo ya kila aina, nikadhulumiwa.
He established an industry.
Sasa imekuwaje tatizo lako?
Hii ni nguvu za giza nilizofanyiwa.
So what's your problem?
Hebu fua viatu tuone hiyo shimo. Unakumbuka nilisema kuna mtu ana shida kwenye mguu chini.
Take off your shoes.
Wakati naomba.
He said,
Nyosha mguu watu waone.
lift up your foot so people can see.
Unaona kitu? Kwa hiyo haijapona. Na madaktari wanasemaje?
So it's not what are the doctors saying?
Bado nataka niende kashughulikia hospitali hapo.
Hujaendaga hospitali?
Nilikuwa nashughulikia lakini inazidi kuchimba tu.
You have not been to the hospital.
Inazidi kuchimba. Ukipewa dawa inazidi kuchimba.
But it continues, it becomes
Inazidi
Kwa hiyo umekuja kwa Yesu ili akusaidie.
deeper. So you came to Jesus so you can receive healing.
Huyu ni nani kwako?
Huyu ni mjomba wangu.
Ni mjomba wako. Kwa hiyo ndio umemtoka naye Mwanza.
So you come,
Ndio.
Mwanza ni kubwa maeneo gani?
Igoma.
Igoma.
where do you come from? As if he's coming from Igoma.
Asante. Baba, katika jina la Yesu, naomba usiruhusu uchungu ndani yako kwa yale uliyopitia.
Father, in the name of Jesus, please do not allow bitterness inside of you.
Sawa?
Ndio.
Samehe kila kitu.
Forgive everything.
Ndio.
Sawa?
Forgive everyone.
Ndio.
Maana Mungu atakuponya. Samehe kila kitu.
Because God will heal.
Unaitwa nani my brother?
What's your name?
Yohana Lazaro.
Yohana.
Ndio.
Baba Mungu mtakatifu, tazama mateso ya wenye haki ni mengi, lakini wewe unawaponya nayo yote.
Father God, holy, look at these people tormenting, but you heal them all.
Mponye kutoka sasa ndugu huyu.
Heal him from this moment.
Nguvu ya jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Kataa kila nguvu ya adui. The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
Out!
Toka.
Na kuweka huru kutoka leo.
I'm setting you free from today.
Nguvu ya jina la Yesu.
In Jesus' name.
Amen.
Amen.
Inuka rafiki.
Rise up.
Tembea, nenda. Tembea.
Walk. Take a walk.
Unapokanyaga unasikia?
Ni ganzi.
When you step, how do you feel?
Unasikia kama ganzi.
Ni ganzi.
He feels numb.
Kutoka leo hali hiyo
Ndio.
From today, this will be
itafunga kabisa.
Sawa,
disappeared. The numbness will be gone.
Na utarudi hapa kwa ushuhuda.
sawa,
Mungu
You will come back here to
nitakuwa
akubariki asante sana.
testify.
Pe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Hallelujah. Na kama hujampa Yesu maisha yako,
And if you've not given your life to Jesus, bow your head.
inamisha kichwa chako. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa umenihudumia.
Say, Jesus Christ, I thank you because you served me.
Lakini Bwana, mimi ni mwenye dhambi.
But God, I am a sinner.
Ninaungama dhambi zangu.
I repent of all my sins.
Kutoka leo,
From today,
ulifute jina langu
delete my name from the book of the, and you write my name.
katika kitabu cha hukumu, na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima
Write it in the living book.
cha kwako Yesu Kristo.
You Lord Jesus.
Asante kwa kuniokoa.
Thank you for saving me.
Asante kwa kunisamehe dhambi zangu.
Thank you for forgiving me my sins.
Amen.
Amen.